Safety and peace are essential aspects of human life. Whenever there is safety, there is peace, but there is nothing of the sort in Kibabii and the neighboring regions. In recent days, theft has been a major threat to the safety of Kibabii University comrades, especially those who reside outside the university premises. Students have lamented about the expensive properties which are lost through theft by unknown people at night. The suspected thugs invade their rooms, unnoticed taking anything and leaving comrades hopeless and wondering how they will survive without anything.
Kwa majina mimi naitwa Bramwel Weronga, ninatoka mahali inaitwa Namangoflo. Mimi ndo niliibiwa gas, nikaibiwa meza, kiti yangu ikaenda, unga yenye ilikuwa hapo wakabeba wakachukua, mahindi ya kupika hapa ikaenda, mpaka misheveve kidogo yenye nilikuwa nimeleta nayo nikule hiyo siku ikaenda, mafuta wakabeba, mattress ikaenda. Nimebaki hivi, kiti ya kuketi hapa wakati nasoma wakachukua yote, meza hakuna. Sahii naketi chini nasomea taabu, wamenirudisha nyuma sana. Hata kulikuwa na laptop hapa ya kusomea pia walichukua, viatu za kuvaa walichukua. Sahii hata vitu nimevaa hapa ni za jirani hapa nilichukua. Sometimes nikiwasha hivi nakanyaga chini. So sahii ni taabu vibaya sana, nasikia vibaya sana.
Speaking today after attending a meeting in Butieli, which brought together villagers, comrades, security sector and health officers, Mr. Wanjala, village elder, Butieli A, said that he has received several theft cases, which he admitted that it has become a threat to peace and security. Wanjala added that measures to eradicate this act has been put across, including that of landlords fencing their plots to ensure and assure comrades of their safety. As leaders strive to restore security, students will be in front line in ensuring the effectiveness of those efforts by being their brother's keeper. Reporting for Kibu TV, Butieli Village, Bungoma County, I'm Andrew Kasaya.